Siku ya leo tulipata taarifa kuwa mtangazaji B Dozen kutokea Clouds FM amehama Clouds na kuhamia TVE pamoja na EFM. Na B Dozen amefanya kazi Clouds FM kwa zaidi ya miaka 10. Alianza kutangaza Clouds toka akiwa form 6 mpaka anaanza chuo mpaka anamaliza, yuko katika mikono ya Clouds. Amefanya mambo mengi zaidi, ana mchango mkubwa katika tamasha la Fiesta, lakini pia alikuwa kiongozi katika kipindi cha XXL, moja kati ya vipindi vikubwa vya burudani hapa Afrika Mashariki. Leo hii amehama Clouds FM na sasa hivi amehamia EFM, na kwenye kipindi ambacho alikuwa anakifanya amembakisha ADAM MCHOMVU, Kennedy, Mami Baby pamoja na Mina Ali. ADAM MCHOMVU kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Pimbi. Huyu ni katuni ambaye alitamba sana miaka ya nyuma kupitia gazeti la Sani. Anafahamika kama Pimbi ama harakati za Pimbi, ambaye harakati zake huwa anazianza vizuri ila mwishoni anakuwa anazimaliza vibaya, yani mambo yanashindwa kwenda vizuri. Akaposti hiyo picha ya Pimbi na akaishia kucheka na kusema 2020 umekuwa mwaka wa vichekesho sana, na hivi ndivyo ambavyo umeuanza mwezi wa 6. Sawa sawa sawa, acha tuendelee kuingia na kumalizia na hashtag ya XXL. Hayo ni maneno ambayo ameandika ADAM MCHOMVU kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ikiwa leo pia tumepata taarifa ya B Dozen kutoka Clouds FM na kuhamia EFM, na watu wamefananisha posti kama ni dongo kwenda kwa B Dozen na kufanisha movement ya Dozen kutoka Clouds kwenda EFM ni kama harakati za Pimbi, kwa sababu amefanya kazi Clouds FM kwa muda mrefu na ameinspire vijana wengi sana kupitia Clouds FM, lakini leo hii amewaacha vijana wengi katika maswali mengi. Imekuwaje amehama kutoka Clouds? Ni swala la mkataba, ni swala la maslahi, ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea na kijawekwa wazi? Kutokana na B Dozen, wengi walikuwa na muamini sana kupitia Clouds na wengi walimuona na mchango mkubwa sana kupitia Clouds. Unaona maoni gani? Basi drop comment yako hapo chini katika sehemu ya uwanja comment, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare.